Mmoja wa Kinyarwanda akawa kwenye maonezi makubwa sana, kaonewa sana huyo mama. Siku moja wakamkamata mpaka wakampeleka kwenye baraza kwamba wampige, na kupa kisa halisi kabisa. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Walipompeleka kwenye baraza ili apigwe, na ilikuwaje? Ni kwamba walimsingizia kama ameiba, kwamba ameiba sehemu, na aliyemsingizia ndiye aliyekuwa mwizi mwenyewe. Kwa kamsingizia aliyekuwa mwizi mwenyewe. Kwa wakiwa kwenye baraza wakaanza kumhoji maswali. Sasa hana cha kujibu. Anaitwa Mama Daniel. Hana, amini Mama Danford. Hana cha kujibu. Aka ambako ni kesi yenyewe ndo kanakomelea, yani kweli ndiye amebeba, ndiye ameiba. Wakaingia kwenye kuadhibu sasa. Akaniambia sema, mchungaji, nilimwambia Roho Mtakatifu hii kesi ni nzito. Kumbuka nimeenda huko Kongo na ni kipindi sasa mpaka wakati wa vita ile ya kimbali. Kwa akasema nimepitia mambo mengi. Mungu, kwa nini endelee kuteseka? Naomba Roho Mtakatifu nisaidie. Ananiambia alichokiona, aliona kama pipa linakuja. Alafu anaona kama yupo kwenye pipa. Wakaanza kutoa adhabu sasa. Maaskari wa Kinyarwanda, piga, toa adhabu, toa adhabu. Akasema wanatoa adhabu, mimi sasa ninacheka maana yani wanapiga ila siumii popote. Alafu baadaye wakaanza kumtwanga na huyu mwingine, huyu ambaye pia naye ni mwizi halisi. Wakapiga yeye, ni huyu, ni huyu, ni huyu. Akasema na wewe tuna mashaka, piga piga piga. Akasema yule akaumia mpaka akazimia. Alafu kenyewe wakashangaa kanacheka. Mnaona livyo na jeuri hili. Tumepiga alafu eti aliumia. Lina jeuri hili. Roho Mtakatifu atakuficha. Anakuficha. Ni wa muhimu, ni mzuri, mtake. Unajua sina lugha ya kueleza. Unajua wakati mwingine unaweza kusema nitafute andiko gani nikueleze ili uelewe, lakini Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Bwana na asifiwe.